Kama kiongozi napenda kufanya mambo kwa kushirikisha wadau. Sote kwa pamoja tunakuwa tunafanikisha mambo hasa haya ya hisani, ili wote tupate baraka. Kwa hiyo kila mmoja alifanya kwa uwezo wake, na mimi nikaongeza nguvu kwenye makaunta na mabegi, lakini na wengine wakaweza kuchangia na vitu vingine vingi tu kama mnavyoviona hapa. Kwa hiyo leo mimi hapa nawakabidhi kwa niaba ya wote waliochangia kwa ajili ya kuwakabidhi watoto wetu hawa, kuwaonyesha upendo na hisani. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa kinara kwa ajili ya hisani. Nimekuwa nafanya hivyo, nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu najua mafanikio na baraka nayopata kwa kufanya hivyo, na nahamasisha wote.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kwenye hili. Napenda kumshukuru Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Diwani na viongozi wote wa kata kwa kushirikiana katika hili. Haikuwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu ametia wepesi wake, wamefanikiwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimshukuru Umoja wa Vijana kwa hili ambalo waliliona na kuweza kushirikiana na Mheshimiwa DC pamoja na mimi, na leo tuweze kufanikisha hili zoezi la kuwapatia hivi vifaa watoto hawa ambao walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kwenda sekondari. Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa DC, ametoa mchango mkubwa sana. Lakini watendaji wangu wa kata, mwenyekiti wa kijiji nao wajitahidi kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikiwa kupata vifaa hivi, na sisi kama viongozi wa kata basi tutahakikisha kwamba watoto hawa tunawasimamia vizuri kwa kushirikiana na wazazi, kwamba wanakwenda shule na wanasoma vizuri.
Kwa hili ninawashukuru sana kwanza watu wawili waliopambania hili swala, akiwa Ali na dada mmoja wetu Asha. Baada ya kuwafikishia huu ujumbe, wakaniambia hili kwetu litawezekana, sehemu za kuingia tutazijua, na wewe usiwe na wasiwasi, haya mambo yatakamilika. Kwa kweli sikuamini mpaka hivi naamini ni juzi kuja kuambiwa kwamba wamechukuliwa wameenda Korogwe, ndio naamini kidogo nikapata nguvu kwamba kweli litawezekana. Na mpaka leo kweli ninashukuru kwa kupambana mlivyopambana kunipatia zawadi kama hizi kwa wanangu hawa hapa, maana mimi ni mzazi na ni mlezi, kwa sababu watoto niliokuwa nao hapa kuna wawili hapa, mmoja ni mjomba wangu mamake amefariki, mwingine ni shemeji yangu naye mamake amefariki. Kwa hiyo niko nao hapa wote ninawalea. Kwa hiyo kwa huku mlivyonisaidia jamani, mimi namshukuru sana sana, cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa.
Amina. Amina.
Nilikuwa sijajua kama nitaenda shule, lakini sasa hivi nitaenda shule, nitasoma kwa bidii. Namshukuru Mheshimiwa Diwani, namshukuru Mheshimiwa DC kwa kunisaidia. Nitasoma shule, nitaenda kwa moyo mmoja na naamini nitafanikiwa.
Amina.
Amen.
Utafanikiwa. Asante.
Kuwa na amani.
Atafanikiwa.